Kwa hivyo nasema huu unaitwa mgogoro, ni mgogoro ambao kwa kupandikiza msajili wa vyama vingi. Na msajili hakusita hapo, kawa anaendelea kuwaunga mkono kwa kila njia. Msajili huyu aliniandikia barua kama katibu mkuu kwamba anataka tumpelekee account number ya bank ambayo hiyo itatumika kwa ruzuku ya serikali tu, yasiingizwe mapato mengine, ile ruzuku kutoka serikali tu. Tukaitisha bodi ya wadhamini, bodi ya wadhamini wakakaa wakafungua account maalum wakaniletea mimi, nikamjibu msajili kwamba bodi imekaa na wameteua account hii na kumbukumbu za kikao minutes nikampelekea. Lakini vile vile akawa hatoi ruzuku kwa chama cha wananchi CUF. Nikamwandikia barua, kwa nini hutupi ruzuku yetu? Akasema mna mgogoro. Kanijibu in writing, kasaini mwenyewe kwamba nyinyi mna mgogoro, siwezi nikatoa ruzuku mpaka mgogoro umalizike. Akasema vyema. Kwenda na kurudi, anampa Lipumba na Magdalena Sakaya milioni 369 za ruzuku, tena kwa kutumia account ya vichochoroni na account ya wilaya ya Temeke ambayo haitambuliwi na bodi ya wadhamini, haitambuliwi na baraza kuu wala katibu mkuu. Na tujue kwa mujibu wa katiba yetu, katibu mkuu ndio chief accounting officer. Kila fedha inayoingia lazima katibu mkuu ajue na vipi inatumika. Sasa hizi mimi kama katibu mkuu nilikuwa sina taarifa yoyote. Account iliyotumika sio ile ambayo tumempelekea msajili. Waliofanya wale walikuwa wakawashawishi baadhi ya viongozi wa Temeke, wilaya ya Temeke CUF, wakakubali kubadili watia saini. Watia saini wakawa kutoka makao makuu au ofisi kuu, Sakaya na wenzake. Baada ya kubadili tu siku ile ile fedha zikawa released, zikaingizwa katika akaunti ile. Sasa wale baada ya kuzipata hawa watia saini wapya hawa wakazitoa zote wakaziingiza kwenye akaunti ya mtu binafsi, akaunti ambayo imefunguliwa tangu 2008 lakini haijapatapo kuwa na zaidi ya shilingi 10,000. Ghafla zinaingia milioni 369. Na hapo ndo tunashangaa kwamba benki haishtuki. Benki haishtuki NMB. Lakini na huyu naye siku ya pili yake anazitoa zote na benki haishtuki. Kwa hivyo nasema msajili kaendelea kuingilia mambo yetu, na baada ya kutoa hiyo chunk hiyo kubwa, kulikuwa na jitihada nyingine za kutaka kumsaidia watu pesa nyingi zaidi. Msajili huyu akaandika barua katika mabenki mbalimbali kuyaomba kwamba wamruhusu Lipumba afungue account kwa niaba ya CUF. Lakini bahati nzuri, kabla ya hatua kuchukuliwa, tukipata habari tukawa tunachukua hatua za kuzuia na sisi. Kwa hivyo wakashindwa mpaka tumekwenda mahakamani, tumeomba stop order na mahakama imeturuhusu, imekubali kwamba ruzuku ya CUF isitolewe mpaka mgogoro au kesi ya mwanzo, ile kesi kuu au kesi ya msingi iamuliwe. Kwa hivyo hiyo ndio inaendelea. Kwa hivyo ni mgogoro ambao kwa kweli unasema kwamba kwa sehemu kubwa ni mgogoro ambao msajili kajiingiza Kichwa kichwa.
Kwa sasa hivi chama kutokana na huu mgogoro sasa, mali za chama zikoje? Kwa sababu kuna upande wa chama kina magari upande wa bara na visiwani. Kwa huku upande wa bara hali ikoje sasa? Vitu vinafanywaje kazi? Yani kama ni mambo ya service, mali za chama kama zisije zikahujumiwa, nini kinafanyika?
Unajua, baada ya msajili kumtangaza Lipumba kwamba ni mwenyekiti anayemtambua yeye kwamba ni mwenyekiti wa chama, hawa jamaa Lipumba na kundi lake walivamia ofisi za Buguruni, wakavunja mageti, wakavunja milango, wakafilisi kila kitu, hata vitabu vya hesabu na nini yote wakavichukua wao. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu ya CUF, mwenye kudhibiti mali zote za chama ni bodi ya wadhamini. Bodi ya wadhamini ina wajumbe 9. Sasa katika 9 hao kuna mmoja nafikiri alifariki, kubaki 8. Katika 8 hao watatu wanamuunga mkono Lipumba, lakini majority 5 wanaunga mkono chama. Na hata hizi kesi ninazozungumza hizi zote zimefunguliwa na bodi ya wadhamini. Sasa kwa sababu hawa wameingia kwa nguvu, wamedhibiti kila kitu walichokikuta pale ofisini, kwa hivyo wao ndio sasa hivi wanawajibika kwa mali zote zile, magari, kila kitu kilichopo katika ofisi ya Buguruni. Lakini vile vile Bwana Lipumba kufanya mambo ya ajabu sana, naye kajaribu kuunda baraza lake, baraza kuu la uongozi la taifa. Hasa kaliundaje? Unashangaa. Na msajili anajua, kwa sababu anaweka kumbukumbu kwenye mkutano wa chama uliofanyika 2014, kapelekewa kumbukumbu kwamba hawa ndio walichaguliwa kama ni viongozi, baraza kuu ni hili, na lista nayo msajili. Sasa leo Lipumba anaokota watu barabarani, anasema hao ni wajumbe wa baraza kuu. Wengi wao ama wamesimamishwa chama wanachama au wamefukuzwa wanachama. Kuna wengine wamefukuzwa na matawi yao huko. Kwa hivyo hawa ndio wanaambiwa ndio wajumbe baraza. Sasa na hawa wajumbe baraza fake, sio baraza fake, nao wakateua bodi ya wadhamini na wakapeleka Rita ili isajiliwe. Lakini bahati njema kwamba hii bodi ambayo mimi nazungumzia yetu imesajiliwa tangu 1993 na hati tunayo. Kinachotokea kila baada ya miaka 5 wengine wanabadilishwa, wengine wanafariki, watu wengine, lakini bodi ni ile ile, haijapata kubadilika, ni ile ile, wanabadilika ni watu tu. Kwa hivyo sisi bodi yetu ni halali kwa sababu imesajiliwa tangu 93, 1993. Sasa nafikiri walipompelekea, na isitoshe hawa wajumbe wa bodi unawalipia kila mwaka. Hawa bodi kabla ya kufanya marekebisho katika kikao chetu tulifanya karibuni hivi, tukateua wengine kujaza zile nafasi, wote washalipiwa mpaka mwezi wa Mei mwaka huu. Tulipowaingiza wengine nao tushalipia kwa mwaka mzima unaofuata. Kwa hivyo ndio maana Rita mpaka sasa hivi ameshindwa kusema kwamba hii bodi ya Lipumba ndio anaitambua.
Anasema nilifanya kazi bado, lakini bado hajatoa maamuzi. Lakini sisi kisheria tunajua kwamba ndio bodi iliyo halali.